Kama ni kwanza na tembelea channel hii, hii ni SK News, tafadhali bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe ili uwe mwana familia yetu. Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi leo hii amefanya ziara katika mkoa wa Mjini kwa ajili ya kujionea utekelezaji wa shughuli za kimaendeleo zilizotekelezwa katika uongozi wake. Sambamba na masuala mengine, amepata nafasi ya kutembelea katika skuli ya sekondari ya Mtopepo inayojengwa katika eneo la Monduli. Sambamba na masuala hayo, rais ameonyesha kutokuridhishwa juu ya hatua za kusuasua kwa ujenzi wa skuli hiyo ya sekondari, hivyo kuagiza serikali kuvunja mkataba na kampuni inayotekeleza mradi huo, kampuni ya Associated Investment and Services Limited ya Dar es Salaam, na hatimaye mkurugenzi na hatimaye mkandarasi wa kampuni hiyo aondoke mara moja katika mradi huo. Lakini sambamba na hayo pia Mheshimiwa Rais ameonyesha kuchukizwa na namna mshauri mwelekezi alivyokuwa akitoa ushauri ambao kimsingi unaonekana kutokuwa upande wa serikali, licha ya mkandarasi wa mradi huo kuvunja taratibu nyingi ambazo walikubaliana katika mkataba. Hivyo pia Mheshimiwa Rais ametoa maamuzi ikiwemo pia mshauri mwelekezi huyo kutokupata kazi katika wizara yoyote ama katika sehemu yoyote kwa hapa visiwani Zanzibar. Naitwa Suleiman Mohamed. Kama ambavyo mtazamaji unafahamu, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amefanya ziara katika eneo hili la Monduli. Sambamba na masuala mengine aliagiza serikali kuvunja mkataba kati yake pamoja na kampuni ya Associated Investment and Services Limited ya Dar es Salaam kutokana na kushindwa kutekeleza mradi wa ujenzi wa skuli ya Mtopepo katika eneo hili la Monduli kutokana na sababu ambazo serikali walihisi hazina mantiki. Licha ya rais kuchukua maamuzi hayo, tukapata nafasi ya kuzungumza na wananchi ambao nao wameonekana kupokea maamuzi hayo kwa furaha kubwa, huku akimpongeza Mheshimiwa Rais kutokana na kazi kubwa ambayo ameifanya na kumtaka aendelee kuhakikisha kwamba anawatumikia Wazanzibari.
Project hii badala ya miezi 6 itafanyika kwa mwaka. Na sababu zake ni nini? Wewe consultant.
Ndio.
Yaani wewe badala kwa upande wetu, wewe uko upande wa contractor.
Hapana, siko upande wa contractor.
Sasa kwa nini unasema hayo unayosema?
Okay, ni kwenye vikao vyote ambavyo vimefanya hiyo kati extension ya miezi 12.
Kwanza ngoja.
Ndio.
Huyu alishindwa kuanza kwa wakati kwa sababu alikuwa hajatimiza bodi.
Ndio.
Kwa nini mnampa kazi kwa wakati hajatimiza bodi?
Okay, alikuwa kwa sababu hajatimiza bondi, tukaona system ya kwanza kuvunja contract na kuanza nani mpya hiyo
Kutotimiza bondi ni kuvunja contract. Kutotimiza bondi ni kuvunja contract kwa sababu huwezi kuanza kazi kama huna bondi. Ndio maana yake ndio hii. Hapa tulipofika ni kwa sababu huyu bwana hana uwezo. Huo ndio ukweli. Huyu bwana hana uwezo. Nyinyi badala ya kusema ukweli kwamba huyu bwana hana uwezo, mnaremba maneno, mnatafuta visingizio. Wewe unasema huyu kachelewa kupewa site. Sawa. Tunakubali hilo kosa letu. Lakini toka akabidhiwe site mwezi wa pili.
Ndio.
Huu ni mwezi wa 7. Kuna karibu miezi 5 na kitu, yani karibu anafikia miezi 6. Yuko kwenye ground floor, hajatoka. Alafu wewe unatuambia nini? Wewe bwana, kwa nini hukuwa na bondi?
Kwamba bondi ambazo tulikuwa tumeziweka zilipaswa zifanyiwe utaratibu ili ziweze kufaa kupewa ile guarantee. Kwa hiyo pale kidogo muda ulichelewa.
Wewe umewahi kujenga kabla
Ndio.
bila bondi?
Hapana.
Unaweka bondi?
Ndio.
Kwa nini unataka mradi huu wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar usiwe na bondi?
Hapana, tuliweka bondi lakini haikuwa imekidhi kama ambavyo tulikuwa tumefikiria.
Ikiwa hujakidhi ndio huna. Maana wewe unachezesha maneno kwamba bondi ninayo lakini haijakidhi. Kama huna bondi ndio huna. Kama haijakidhi maana yake huna. Ndio maana tuko hapa leo. Miezi 5 Wa sita unaingia, uko ground floor hujatoka, alafu unatuambia wewe unapaswa kuendelea na hii kazi. Haiwezekani, haiwezekani. Wewe huna uwezo. Na kibaya zaidi ni kwamba Wizara ya Elimu hapa mmetufikisha nyinyi wizara. Huyu mtu anapewaje kazi wakati hana bondi? Angekuwa na bondi huyu tusingepata hasara. Leo tukimfukuza huyu tungechukua pesa zake. Mpaka leo yeye ameleta certificate ngapi? Mbili. Certificate amelipwa hajalipwa? Tatizo la kuchelewesha ni nini sasa? Kwa sababu tungekuwa hatujalipa certificate, angesema sijalipwa, lakini certificate zimelipwa. Wewe baada ya miezi 5 6 sasa tunazungumzia, uko hapa huna majibu bwana. Huyu ana gani sasa? Tena kama amechukua pesa zetu zaidi tumshtaki kabisa. Hufai, huwezi wewe. Na wewe consultant, wewe lazima uwe blacklist kwa hapa Zanzibar, usifanye kazi. Wewe ulipaswa kutushauri sisi tumfukuze huyu, badala wewe kutushauri sisi tumpe miezi 6 mingine.
Mheshimiwa, hiyo aliyotuma ni proposal ya kuongeza miezi 6 haijakubaliwa.
Lakini wewe si ndio unasema, wewe si ndio consultant, wewe ndio ulipaswa utushauri sisi. Wewe sisi tumekulipa kwa ushauri. Ushauri gani unatupa? Tumpe mtu asiyeweza miezi 6 mingine? Wewe pia hufai. Sikilizeni. Huu mkataba uvunjwe. Huu mkataba uvunjwe. Hawa, hii kampuni ya ujenzi, hii contractor huyu Zanzibar hapa sitaki tena kumsikia.
Sema kama mbwai.
Huyu consultant pia hafai, kwa sababu huyu consultant alipaswa atushauri sisi siku nyingi kwamba contractor wake huyu hana uwezo. Badala yake yeye anaremba, anatutafutia njia ya kumfanya sisi tumwamini huyu. Kama miezi 6 tumeshampa yuko hapa, tuna uhakika gani miezi 6 mingine kama atakuwa amemaliza jengo? Si atakuwa hapa hapa ghorofa ya pili labda. Kwa sababu miezi 6 kajenga moja, miezi mingine 6 si atajenga moja nyingine. Huyu hafai. Kwa hiyo mimi maneno ya kuremba sitaki kusikia. Kwanza huyu bwana hakuwa na bondi. Mtu ambaye hana bondi maana yake nini? Maana yake hana uwezo. Hiyo peke yake ilikuwa ikuambieni nyinyi kwamba huyu hana uwezo.